Zaya ikerebo shikiria mando bosakatatapo robo shakata mando bosaya rededebo shanana mando bosaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa majira haya na wakati huu tena. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu tena. Uwepo wako Bwana umenifunika, uwepo wako umemfunika mahali pale alipo, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya yale machache ambayo unaenda kusema na watu wako. Bwana, ukaweke sauti yako ndani yako. Bwana, ukanitumie sawa sawa na mapenzi yako, na niko tayari kuyasema sasa yale ambayo umekusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana, maana unaenda kumponya mtu mmoja. Sante maana unaenda kumfungua mtu mmoja. Sante maana unaenda kumweka huru mtu mmoja. Sante maana jioni ya leo Bwana umekusudia kuwaponya watoto wako, umekusudia kuweka huru watoto wako, umekusudia kulituma neno kwa wakati na majira. Sante Bwana kwa hiyo neema, maana sasa iko hapa katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Najiachilia kwako Bwana, namwachilia kila mmoja anayenitazama, anayenisikia, ukaseme yale ambayo umekusudia Bwana, sawasawa na mapenzi, sawasawa na uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kusalimu kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 na mstari ule wa 17. Ujumbe wangu naozungumza jioni ya leo, kifungo chochote kilichokufunga kinakuchelewesha kwenda kwenye hatima yako. Kifungo chochote ulichofungwa, mapepo ya kila aina walioingiza ndani yako, uchawi ambao umetumwa kwako kukutesa, kukuonea, kukufunga, uganga na ushirikina wa kila aina, majini yote yanayofanya kazi kwenye maisha yako, kifungo chochote, changamoto yoyote unayopitia ya kimaisha, kifungo chochote, gereza lolote ambalo umefungwa linakuchelewesha kwenda kwenye hatma yako, linakuchelewesha kwenda kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 na mstari ule wa 16 na wa 17, Biblia inasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Naomba kurudia tena kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 16 na wa 17. Inasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Tunamuona huyu kijakazi alikuwa amefungwa, lakini kufungwa kwake kulikuwa kuna wapatia wale waliomfunga faida nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamefungwa hapa, na kufungwa kwao kuna watu wanafaidika, na kufungwa kwao kuna watu wanafanikiwa, na kufungwa kwao kuna watu wanafurahia, na kufungwa kwao kuna watu ambao wamekusudia, kuna watu ambao wamepanga. Kuna mtu analia hapa na vifungo mbalimbali hapa, kuna mtu analia na mateso, kuna mtu analia na magonjwa, kuna mtu analia sana hapati mtoto, kuna mtu analia sana kila analofanya hafanikiwi, kila analogusa hafanikiwi. Kila mtu analia sana hapa, mwanaume analia sana, mwanamke analia sana, ana huzuni kubwa sana. Kumbe wale Waliomfunga wanafaidika, wale waliomfunga ndio furaha yao, ya kwamba wewe ukiteseka wao ndio wafurahi, wewe ukilia sana wao ndio wafurahi, wewe una huzuni kubwa wao ndio wafurahi. Mwana wa Mungu, nimekuja kwako, Roho Mtakatifu ameniambia kuna mtu uko hapa unateseka, kuna mtu uko hapa unalia, kuna mtu uko hapa kila siku ni huzuni, kila mtu uko hapa kila siku ni msiba, kila siku likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili, na kuna watu wanajipatia faida kupitia hayo. Katika jina la Yesu, Bwana amenituma nikaombe na wewe na akakufungue. Bwana amenituma nikaombe na wewe na akakuweke huru. Bwana amenituma nikaombe na wewe na akakomesha hayo mateso ya kila aina, hayo magereza ya kila aina, huo msiba unaopitia, hiyo huzuni unayopitia, hayo matatizo na hizo changamoto unazopitia, katika jina la Yesu. Naomba nikuombee. Yawezekana ni wewe, haijalishi umbali uliopo, haijalishi mahali uliopo. Naomba nikuombee. Bwana akanyoshe mkono wake akakusaidia, akakufungue, akakuponya, akakuweka huru. Bwana akatume neno lake hili, Bwana akatume uweza wake na nguvu zake, akakuguse, akakufungue na akakuweka huru. Hayo mateso yakawe mwisho katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe mahali popote ulipo, unasema ni mimi. Nataka nikaombe na wewe katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu sasa. Uweza wa Bwana unapita, mamlaka ya Bwana inapita, nguvu za Bwana zinapita katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninakuja mbele zako na mtazamaji huyu anayenitazama, anayesikia, anayeona video hii, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana amewekwa kwenye gereza, kwenye kifungo, ametumikishwa kwa muda mrefu. Ninatuma nguvu ya Mungu ipite kuanzia utosi wa kichwa chake hata unyayo ya miguu. Ninamfungua kila kifungo na kila gereza lililowekwa. Ninamfungua katika jina la Yesu. Namweka huru katika jina la Yesu. Namweka huru katika jina la Yesu. Nakata yale mawasiliano, ninakata ile connection aliyounganishwa. Kuna mtu anayefaidika, aliyounganishwa nayo kuna mtu anatajirika, aliyounganishwa nayo kuna mtu anafurahia mateso yake. Ninakata hiyo connection katika jina la Yesu. Ninakata hiyo connection katika ulimwengu wa roho. Nakata hiyo connection katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu. Ninasimama na upanga wa Bwana, ninafyeka, ninakata hiyo minyororo. Ninasimama kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naendea mapepo yote, majeshi yote ambayo yanasimama kukuchelewesha kwenda kwenye hatima yako, ninayafyekelea mbali, ninayapiga na kuyasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakamata hayo majeshi, ninakamata hizo falme, ninakamata hiyo mamlaka ambayo umewekwa chini yake katika jina la Yesu ninaipiga, katika jina la Yesu ninaipiga, katika jina la Yesu ninaiangusha, katika jina la Yesu nakamata hizo roho za magonjwa, nakamata hizo roho za chuma ulete, nakamata mapepo yote, majini mahaba, majini makata, maimuna, subiani, sharifa, majini ya kila aina, kila lugha, kila jina, ninayapiga ndani yako, ninayasambaratisha kwa moto wa jina la Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Ninayasambaratisha kuanzia sasa, ninayasambaratisha kuanzia sasa. Ninatembea na upanga wa Bwana, natembea na upanga wa Bwana, ninasafiri mpaka mahali ulipo, nairuhusu nguvu ya Mungu ipite sasa, nguvu ya Mungu ipite sasa, nguvu ya Mungu ipite sasa. Kama ni ugonjwa uondoke, kama ni uvimbe uyeyuke, kama ni chuma ulete ikuachie, kama ni chuma ulete ikuachie, katika jina la Yesu Kristo. Ninakata connection na hayo majeshi ya kuzimu na hayo mapepo, nakata connection na hiyo nguvu ya kiganga ya kichawi inayofanya kazi juu yako. Katika jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa. Nasema uwe huru, nasema uwe huru, nasema uwe mzima, nasema ufunguliwe kwa mamlaka jina la Yesu. Umuone Bwana sasa kwa mamlaka jina la Yesu kwenye maisha yako, akikusaidia, akikuvusha kwa mamlaka jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu. Sante Yesu kwa kumemponya, sante Yesu kwa kumemfungua kijana huyu, mama huyu, binti huyu, na ataenda kufanikiwa. Natangaza mafanikio, natangaza kusitawi, natangaza kuinuka mahali alikuwa amefungwa, natangaza uhuru, natangaza ukombozi kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu. Sante Yesu kwa kumemponya, sante Yesu kwa kumemfungua, sante Yesu kwa kumemweka huru. Nimeomba yote nikiamini katika jina la Yesu imekuwa. Amen. Amen. Amen.
Yesu amekufungua, Yesu amekuponya. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Kalisti, ninakukaribisha sana. Endelea kunitazama, endelea kunisikiliza, usisahau kunifollow. Na kuna kongamano kubwa kabisa na kuandalia la kufunguliwa kila aina ya kifungo ulichofungwa. Endelea kunifuatilia na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Napatikana Dodoma, Tanzania. Chukua namba yangu hapo na tuwasiliane, nipe ushuhuda. Ulikuwa unateseka, ulikuwa umefungwa, ulikuwa unaonewa na adui, nipe ushuhuda baada ya maombi haya nini kimetokea. Lakini jiandae, we mtu wa Dodoma na viunga vyake, we mtu wa Dodoma na mikoa yote ya jirani, na kuandalia kongamano kubwa kabisa la kufunguliwa kila kifungo, kila gereza ambalo umewekwa. Kwenye hilo kongamano tutajifunza, tutaomba na tutatoa unabii. Tutajifunza neno la Mungu na tutaomba mimi na wewe, vifungo vyote vitaondoka na tutatoa unabii. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Kalisti, Nabii Kalisti kutoka hapa Dodoma, Tanzania. Amen.